Chanzo cha wageni hawa obviously wametokana na filamu ya Royal Tour. Tunakumbuka wakati filamu hii inazinduliwa pale mjini Los Angeles, tulikutana na marafiki na tour agent hawa wa kutoka Insider Expedition, na tukajaribu, walivyoona ile filamu inavyozinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, wao wakawa very interested kwamba kumbe Tanzania inaweza kuwa promoted namna hii kutoka Tanzania mpaka wa rais amefika Marekani. Kwa hiyo ndo hapo tukaja na wazo kwamba baada ya filamu hii kuzinduliwa pale Marekani kwamba tuna uwezo wa kutengeneza magrupu makubwa ambayo yatakuwa yanakuja kutembelea vivutio vyetu vya utalii nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tukatengeneza plani ya kuwa na groups mbili kubwa na kuwa na kitu cha tofauti ambacho kitaleta mwamko mkubwa kwa baada ya mafanikio ya Royal Tour.
Sisi tunawapongeza sana, wamefanya jambo kubwa kwa upande wao kama sekta binafsi, kama alivyosema tukiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour. Tulianza kule New York, tukaenda Los Angeles, ndio wenzetu hao nao wakawa wamo mle wanafuatafuata na kutengeneza zile connection. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona hii ni mfano hai wa uwekezaji makini ambao rais wetu aliufanya kwenye sekta ya utalii, uwekezaji ambao awali labda watu wasingeweza kuuelewa, wa kuwekeza kwenye kuitangaza nchi yetu, kuwekeza kwenye kutangaza taifa letu. Uwekezaji huo umeendelea kulipa.